Hujambo na karibu katika habari za makala maalum ninazokuletea kupitia katika ukurasa wangu wa YouTube ya Suleiman Dilunga. Hakikisha una subscribe ili uwe wa kwanza kupata yale yote ambayo ninakusogezea. Kwanza tuanze na mukhtasari wake. Rais wa Urusi Putin ajiwekea malengo Ukraine na asema malengo yake yatafanikiwa. Rais wa Urusi Putin ameapa kwamba malengo ya uvamizi wa kijeshi dhidi ya Ukraine yatafanikiwa na kwamba taifa lake haliwezi kutengwa, huku idadi ya wakimbizi wanaokimbia Ukraine ikipanda zaidi. Tupate habari kamili. Akizungumza wakati akitembelea kituo cha kurushia vyombo vya anga za juu mashariki mwa nchi yake siku ya Jumanne Aprili 12, Rais Putin alirejea kauli yake ya kwamba Ukraine ilikuwa imegeuzwa kichwa na ngumu dhidi ya Urusi, ambapo makundi ya siasa kali za kizalendo na wanazi mambo leo yalikuwa yanakuzwa. Akiwa na mgeni wake Rais Alexander Lukashenko wa Belarus kwenye kituo hicho cha Vostochny, Putin alisema kwamba operesheni maalum ya Urusi ilikuwa na lengo la kuwalinda watu wa maeneo ya mashariki mwa Ukraine yanayodhibitiwa na waasi wanaoungwa mkono na Urusi na pia kuhakikisha usalama wa Urusi. Putin amesema ya kwamba malengo hayo yatatimia. Putin ambaye hiyo ilikuwa ziara yake ya kwanza nje ya mji mkuu wa Moscow tangu kuanza kwa uvamizi wa nchi yake, aliapa kuwa Urusi haiwezi kutengwa na yenyewe haina lengo la kujitenga na ulimwengu. Alitumia ziara hiyo kuyaonya mataifa yanayoiwekea vikwazo Urusi kwamba athari za vikwazo hivyo zitawarejea wao wenyewe. Mimi naitwa Suleiman Dilunga, tukutane tena katika makala yajayo. Ili uwe wa kwanza kupata simulizi pamoja na habari za makala mbalimbali, hakikisha unaendelea kusubscribe ukurasa wangu wa YouTube kwa jina la Suleiman Dilunga, na pia ni follow Instagram na like page yangu ya Facebook kwa jina la Suleiman Dilunga TZ. Keep watching.